Kocha Gamondi na mchezaji Konkoni striker huyu wamezungumza hapo kwa dakika takriban 4. Bila shaka huenda katika mchezo wa kesho mwalimu akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao anatarajia kuwatumia kwa namna ambavyo alijaribu kuzungumza naye na kuweza kumpa maelekezo. Kama unavyomtazama hapo, anapiga boli. Boli ipo. Steka kweli ana mwili mrefu, mwili umejengeka, yuko vizuri. Labda tumtarajie katika mchezo wa kesho kama mwalimu anaweza kumpa nafasi. Vitu vipo bwana vinatoka hapo, akijaribu kupiga jagwa kidogo. Vitu vipo hapo kama unavyoona. Katika mchezo wa kesho huenda akapatikana kama atakuwa ni sehemu ya mpango wa mwalimu. Anaongea na Nickson Kibabage, anajaribu kuzungumza naye, anajaribu kumpa maelekezo, na ukitazama body language, lugha ya mkono, akimwambia ujaribu kama uwe unapita sana, uwe unapita sana. Ukiona mkono anaufanya hivi kwa kuonyeshea kama kwenye flanks hivi. Kwa hiyo ni maelekezo huenda anampa, na huenda kama atakuwa mchezaji katika mchezo wa kesho, bila shaka atakuwa anazungumza naye namna gani ambavyo anaweza kucheza au kuperform katika mchezo wa kesho. Ni Nickson Kibabage, beki wa kushoto, akizungumza na mwalimu mkuu kabisa Miguel Gamondi. Anajaribu kuzungumza naye na Kibabage akiwa anamsikiliza kwa makini kabisa mwalimu wake Miguel Gamondi. Bila shaka katika mchezo wa football mwalimu kuzungumza naye, nizamu ya Nickson Kibabage naye anamjibu. Bila shaka watakuwa wanajadiliana jambo na kumweka kisaikolojia vizuri, maanake ni mchezo wa kwanza ambao kama atakuwa sehemu ya mchezo wa kesho, atakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa anaenda kutumika katika mchezo huo wa watani wa jadi ambao unafanyika katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga hapa. Max Nzengeli.